Tuko hapa tunaendelea kuzunguka kwenye mabanda ambapo watoto wamejazana kweli kweli kuhakikisha wanapata mawili matatu kuhusiana na wanyama hawa. Subiri kidogo. Watazamaji wetu wa Ebeneza24 TV, bado tuko hapa ambapo sasa tumekuta banda la mnyama tembo. Ukizungumza tembo kule Same wanamuona kama mnyama mharibifu tu, hawajawahi kumtiaga baraka tembo. Na leo tutakuwa tutaongea na mhifadhi mwandamizi hapa, atazungumza mawili matatu kuhusiana na mnyama huyu. Mambo vipi?
Safi.
Njoo geuka kwa hivi. Unaitwa nani?
Naitwa Elia Molel.
Unaitwa okay, Elia?
Ndio. Elia Molel.
Elia Moleli.
Yeah.
Moleli ni bila shaka Masai.
Masai ndio.
Besi Siangai.
Ndarasi.
Yeah. Rafiki. Oh yeah. Katika mahali ambapo serikali imegusa mahali penyewe ni wewe kufanya kuwa mhifadhi. Maana sasa unaenda kufuga kile ambacho ulishaanzia toka ukiwa utotoni.
Ndio.
Sogea please kamera. Okay.
Endelea, endelea.
Unaweza kumhendo wakati tunaendelea na interview yetu nzuri. Tuko na tembo. Tunajua kabisa tembo ni mnyama ambaye ni mkorofi sana. Mbona kwa huyu imekuwa mpole sana?
No, tembo sio mkorofi.
Okay.
Tembo ni moja ya mnyama anayefundishika vizuri kabila bila shida.
Okay. Okay.
Lakini kwa mnyama yeyote ya porini inategemea wewe mwenyewe uko na upendo gani na wanyama. Kwa sababu mnyama anatambua kwamba huyu mtu ana upendo na mimi au hana upendo na mimi.
Yaani maana yake ukiwa una upendo na mnyama anakuwa anajua.
Lazima akujue, yeye anajua kabisa.
Kwa maana hiyo nikija hapa nikiwa sina upendo lazima pia atarekti.
Lazima yeye atareact kwamba hapa yupo kwenye hatari, yuko kwenye
Tembo anabeba mimba miezi mingapi?
miezi 22, mwaka mmoja na miezi 10.
Mtoto anakaa tumboni muda wote huo.
Mwaka mmoja na miezi 10.
Huyu ana muda gani?
Huyu ana miaka miwili.
Ana miaka miwili.
Ana miaka miwili. Tumemchukua akiwa mdogo, tukaanza kumlea akiwa mdogo mpaka hapo alipofika.
Okay. Okay. Okay.
Tumemnywesha maziwa na mpaka hapo sasa hivi anakunywa maziwa.
Okay.
Ndio.
Kwa bado ni mtoto mchanga anakunywa maziwa.
Yeye bado ni mchanga, anakunywa maziwa. Yeah.
Jamani, msiofahamu tembo. Leo tumekutana na leo namshika tembo kwa mara ya kwanza kabisa. Tembo huyu, tembo jamani. Na mimi pia nafanya utalii pia.
Ndio, karibu.
Maana wanyama kama hawa kukutana nao ni sogea kidogo huku waone ninavyomshika tembo kwa mara ya kwanza kabisa. Mbona nywele zake kama majani?
Yeah, hii nywele ukitaka nywele kawaida ya mtoto anakuwa na nywele.
Okay.
Lakini kadri anavyokuwa nywele zinaisha, sio kwamba zinanyonyoka, zinaisha.
Zinanyonyoka. Okay.
Lakini pia ili uweze kupata hii nywele lazima uwe unampaka mafuta, yale mafuta ya nazi.
Okay.
Ukimmiminia mafuta yanakuwa hii nywele inakuwa nyingi zaidi.
Kwa hiyo mnampaka mafuta.
Tunampaka mafuta. Yes, tunampaka mafuta kwa sababu porini mama zao huwa wanawapaka matope kwa sababu ya baridi. Lakini huku sisi huwa tunawapaka mafuta yale ya nazi. Pia kulainisha ngozi yake. Unaona kabisa, unaona tofauti ya ngozi hii hapa na hii hapa.
Okay.
Hii hapa imekolea mafuta mpaka ikawa soft, hii hapa bado mafuta ya.
Okay. Na anaishi muda gani tembo?
Anaishi miaka 65 mpaka 70, umri wa binadamu mpaka 70.
Miaka 65. Miaka 65 mpaka 70.
Mpaka 70.
Na ni maajabu gani ambayo tunaweza kuwapata kwa tembo?
Ya, maajabu kwanza ni moja ya mnyama anayefundishika vizuri bila shida.
Okay.
Nafikiri anazidi hata mbwa kwa sababu ukimwambia fanya hivi anafanya chochote unachotaka kumwambia, labda beba hichi anabeba. Kama kule India wanapofanya. Ile sio kwamba ni utani au labda nini, kwamba ni serious kwamba wanafundishika.
Ni serious.
Tembo ni mnyama anayefundishika kabisa. Lakini kwa huyu hapa bado hatujaanza kumfundisha. Nafikiri tunaanza kumfundisha kuanzia mwezi wa 7.
Kwa sababu ni mdogo.
Huyu ni mdogo. Tunaanza kumfundisha kuanzia mwezi wa 7.
Akisema huyu ni mdogo rafiki yangu.
Ni mdogo bado.
Kwa hiyo anaweza kufundishia kuliko hata yale mbwa.
Anafundishika kuliko hata mbwa kwa sababu ukimwambia fanya hivi, fanya hivi, chochote unachomwambia anafanya.
Okay. Na ana uzito wa tani ngapi? Tembo mkubwa.
Tembo mkubwa 1200.
1200. Skani hiyo mzee.
1200.
Na tembo katika mimea anapendelea hasa mimea gani ambayo tunalima sisi? Hasa anapendelea mimea gani? Kuna migomba, kuna mahindi. Anayopendelea zaidi kwamba mkiwa na mbuga jirani mkapanda mazao yanaweza kuwa kichocheo kwake kufika, lakini mazao gani ambayo mkiyapanda kwake si rafiki?
Mahindi na ndizi anapenda sana.
Anapenda sana.
Anapenda sana.
Na mazao gani ambayo tukipanda si rafiki kwake? Ili wale ambao hii kwa saidi kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanaishi jirani na mbuga.
Tembo anakula kila kitu.
Okay.
Isipokuwa yeye binafsi kuna baadhi ya miti ambayo anachagua kabisa kwamba kila hii ni sumu, hii ni sumu.
Okay. Na nini maneno yako ya mwisho kwa wale ambao wanakutazama kupitia Ebeneza TV?
Tupende wanyama.
Sasa wanyama wapendeki saa nyingine eh?
Wanapendeka, inategemea na wewe mwenyewe ulivyo kwenye moyo wako ulivyo, lakini wanyama ni wanafundishika, ni moja ya wanyama wanaofundishika vizuri. Wanyama wote, sio huyu tu, wanyama wote wanafundishika.
Wewe unapatikana mbuga gani?
Mimi nipo Tabora Zoo.
Tabora Zoo.
Huyu tunamlea Tabora Zoo.
Tabora Zoo.
Ndio.
Kwa hiyo nikifika Tabora Zoo nitamkuta huyu na wanyama gani? Hebu zungumza, hebu sasa, hebu izungumze Tabora Zoo na inapopatikana na ina wanyama gani? Hebu jizungumzishe hapo mbele ya kamera yetu sasa.
Ya, karibu Tabora Zoo, tuna wanyama mbalimbali kama simba, chui, chita, tembo, nyumbu, pundamilia, aina ya ndege ni tausi, tumbusi na fisi pia tunaye.
Hivi tembo analiwa?
Sisi wanyama hawali wanyama.
No, yani namaanisha tembo, yani wanadamu wanakula tembo, analiwa yani analiwa.
Analiwa eh.
Ah, okay. Kwa hiyo tunaweza tukapata kitoweo cha tunaweza tukapata kitoweo cha amini cha tembo.
Analiwa. Mpaka ukapata kibali sasa.
Tunafahamu habari za vibali tunazifahamu, lakini ni ile kwamba ule binadamu tukaelewa kwamba anaweza akaliwa.
Yeah.
Una neno lolote la mwisho kuhusiana na mnyama tembo?
Yeah. Neno la mwisho ni tuwapende wanyama. Wanyama wanafundishika, tuwe karibu nao, tusiwaki. Yani ukiona kama umeona mnyama amevamia kwenye maeneo yako, toa tu taarifa vizuri bila kumzuru, kutumia vitu vya ncha kali kumzuru, hapana. Ukitoa taarifa kwenye mamlaka ya hifadhi wanakuja ku
Wanadai tembo wana kisasi kibaya sana na hakai kasahau, na hata kama akifa wadogo zake au wajukuu huko watakuja kulipiza kisasi.
Ni kweli
Na kwa mfano ukoo wa Wandeme au Wasange, kuna mmoja wapo aliinuka akamuua tembo, wanadai kuna siku watakuja kulipiza kisasi tu. Ikoje?
ni moja wa tembo ni mmoja wa mnyama ambaye hasahau, anahifadhi sana kumbukumbu.
Okay.
Na ndio maana wengi kama kuna mmoja alishawahi kupita hapa naye atapita tu hapo hapo.
Okay.
Kwa kumbukumbu anahifadhi sana kumbukumbu.
Kwa maana hiyo kama kuna mtu alishatokea mmemuua tembo atakuja kulipiza kisasi tu weweje.
Yeah, takuja.
Kwa maana hiyo hii inanipa mimi kuweza kufanya utafiti kwamba anapokuja kijijini akaua mtu, maana yake tufanye utafiti zaidi kwamba inawezekana kwenye hiyo jamii kuna mtu alisha kumwindaga tembo huko, ashamuaga tembo huko.
Alishamwindaga tembo. Ndio.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu.
Karibuni sana Tabora Zoo.
Watazamaji wa Ebeneza24 TV, tumepata ushirikiano mkubwa sana kutokana na kijana huyu ambapo mzee ana swali. Karibu mzee. Karibu mzee wangu.
Ndio, karibu.
Tusaidie. Uzungumza tu.
Ni kwamba naitwa Athmani Bakari Njowele.
Majina yako ni nani? Athmani Bakari Njowele kutoka Songea kuja kwenye maonyesho.
Nimetokea Songea. Pale kwa mambo mengi, lakini yale yamenikuta kwamba wanasema tembo kuna miti ambayo hachuni magamba, anakula matunda.
Sawa, karibu sana.
Yaani hata ungekuwa mkubwa vipi, uzae vipi, hachuni gamba hata siku moja, anakula matunda yake tu, maana anahifadhi kwa ajili ya kesho. Ni sahihi?
Yale miti yenye utomvu utomvu wa maziwa, yeye anakula yale matunda tu, lakini kuchuna yale magamba hachuni.
Maanake anahifadhi chakula cha kesho.
Anahifadhi.
Kwa hiyo maanake tembo ana akili kushinda binadamu ambaye anaharibu.
Ana akili sana, ana akili sana sana.
Sasa daktari, swali langu ni hili.
Karibu sana, karibu sana.
Asante. Kuna mtu mwenye swali kwa mhifadhi wetu hapa. Huyu ni tembo. Kama kuna mtu mwenye na swali kuhusiana na mnyama tembo, karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Yona Mlelwa.
Yona Mlelwa, karibu sana.
Nataka niulize hao wanyama hao wakiwa porini kwa wanakuwa si marafiki sana. Sasa namna ya kufika hapa sijajua kwamba wamefanyaje hadi wafike hapa, kwa sababu wao wanakuwa si marafiki huko waliko.
Mpaka kufika hapa. Wanasemaga ukitaka kumla bata usimchunguze. Naomba tumchunguze huyu bata. Japo tutaki kumla, naomba tumchunguze shehe.
Cha kwanza unaanza kumlea mnyama akiwa mdogo. Huwezi kwenda moja kwa moja kumchukua porini ukamleta hapa. Unamchukua akiwa mdogo, unakuja kukaa naye, mwisho wa siku anazoea mazingira, ndio unafanya kama unavyofanya hivi. Anazoea.
Kwa hiyo mifano iko wazi tu kwamba kuna wanyama ambao ukiwachukua tu watakuzoea tu. Kwa mfano tu hata kangapori tu kwa chua akiwa wadogo watakaa watazoea. Hiyo ni elimu ambayo tu iko wazi.
Ndio.
Una swali lingine? Kuna mtu mwenye swali lingine au una swali lingine?
Labda ni kwamba labda nipo mahala fulani nimekutana naye ana kwa ana na simjui.
Karibu.
Sasa sijajua kwa hapo gani ambacho kitafuata hapo, yani kitakuwa ni nini, au ataweza kuni.
Nimeshaelewa swali lako kwamba anauliza kwamba kuna ile kujihami, kuwa na elimu ya kujihami kwa mnyama huyo. Unafanyaje mmemkuta uso kwa uso tembo huyu hapa?
Kwa mwananchi tunashauri kabisa kwamba ukimkuta tembo labda umemkuta kwenye mazingira ya kwako wewe, inabidi ukimbie uondoke lile eneo. Alafu utapiga simu kwenye mamlaka husika, watakuja hapo watakupa msaada.
Na sio kupiga mishale kama ambavyo watu wengi wanafanya.
Na sio kupiga mishale.
Ya, kama ambavyo sema jiepushe na hilo, na wengi wanapenda kutumia issue ya mwelekeo wa upepo, kwamba unaenda kinyume na mwelekeo wa upepo uondoke ile eneo, alafu uweze kuwafuata hawa wataalamu ambao wamesomea na wamebobea kabisa kwenye issue nzima ya tembo.
Yeah.
Mzee, una swali kuhusiana na tembo?
Nataka nimshangae jinsi alivyo.
Okay, asante sana. Kuna mtu mwenye swali kuhusiana na tembo? Okay. Watazamaji wetu wa Ebeneza24 TV, huyu ndiye mwana wa tembo. Mwana wa tembo, ukisikia katembo kadogo basi ndio haka. Mhifadhi ametufundisha na yeye ndio nalo kwamba ukijenga urafiki na mnyama naye anakuwa rafiki. Ukijenga uadui, kwa unavyozidi kukaza kuwa adui wa mnyama ndio anazidi kukaza kuwa adui wako. Asante sana.
Yanaota pembeni hapa.
Nyuma ya kamera nani?
Yanaota pembeni hapa.
Nyuma ya kamera tuko na Bright Charles kutoka Njombe. Asante sana Bright.